السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العزيز الحكيم. الله نور السماوات والأرض ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد فيا أيها الإخوة الأحبة، ndugu wapenzi wa Islam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii kuangazia maisha ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Naam, na tunakumbushana kujadidi nia ili kikao hichi iwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa katika hizi dars tunaangazia aljahr bid-da'wa wa asalib al-mushrikina fi muharabatiha, pale dawa hii ya Uislamu ilivyowekwa wazi na njia tofauti tofauti ambazo walizitumia mushrikin katika kuipiga vita dawa hii ya Uislamu. Naam, ikiwa tuliangazia baadhi ya sababu ambazo zilipelekea hawa Waarabu kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallama na Waislamu. Ikiwa sababu ya mwanzo ilikuwa tuliyoitaja ni al-ishrak billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili huwa kufruhum bil akhirah, kukataa kwao juu ya akhirah, kwamba watu watakufa na kufufuliwa wasimame mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa. Naam. Alafu i'tiradhihim ala rasul sallallahu alayhi wasallama, kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye kama mtu binafsi, ima pengine kwa kuwa wanamuona ni kijana mdogo au pengine hakutoka katika matajiri wale wa Kiarabu. Kwa hivyo wakawa wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, mbona hii Qur'ani asishukishiwe moja katika watu wa vijiji au sehemu mbili, ikiwa wanakusudia Al-Walid ibn al-Mughira ambaye alikuwa Makka na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi aliyekuwa Taif. Kwa hivyo wakawa hawa washirikina wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye binafsi na vile vile nukta hizo ambazo tumezitaja. Naam, nukta nyingine kwa nini wakawa wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mawqifuhum min al-Quran al-Karim, msimamo wao kuhusu Qur'ani tukufu. Hawa Waarabu mushrikin wakawa wanaipinga hii Qur'an, yani pia wao walikuwa na msimamo juu ya hii Qur'an. Kadhalika lam yusaddiqu anna al-Qur'ana munazzalun min Allah, hawakukubali Kwamba hii Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba imeteremshwa kwa Mtume Muhammad ikiwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tabaruhu darban min ash-shi'r alladhi kana yunadhimuhu ash-shu'ara, wakawa wanaichukulia kwamba hii Qur'ani ni moja tu katika bahari za mashairi zile ambazo wana mashairi wanatunga. Kwa hivyo wao wakawa hawaiamini hii Qur'an, bali wanaichukulia kwamba ni sehemu katika mashairi ambayo watu wanatunga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawl 'ala alkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha hapa ya wazi wazi ya kwamba huyu Mtume Muhammad hajafundishwa mashairi wala yeye haimpasi juu yake mambo hayo ya mashairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, isipokuwa hii Qur'an, isipokuwa haya maneno yanateremshwa kwa Muhammad ni utajo na Qur'ani ambayo iko wazi wazi. Liyundhira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu ala alkafirin, ili imuonye yule mwanadamu ambaye yuko hai na vile vile iwe ni hoja kwa makafiri. Naam, kwa hivyo Qur'ani hii ikiwa pengine leo kuna watu wataona kama kwamba si lolote si chochote, pengine ni mambo tu ya kutunga. Walianza Waarabu wakawa wanadai kwamba ni mashairi, ni maneno tu ambayo anajifundisha nani Muhammad. Naam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa mtume wake na vile vile kuitakasa Qur'ani, kuonesha ya kwamba hii ni Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni hoja iliyo wazi wazi kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura nyingine, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Na washairi wanafuatwa na wale watu ambao ni wapuzi. We huoni ya kwamba katika kila bonde hawa washairi wanaenda. Yani mshairi leo anaweza kusifu mtu au anaweza kukisifu kitu, alafu kesho akiudhiwa au pengine hakupata maslahi kitu ama mtu yule yule akamponda. Mwenyezi Mungu anasema alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, yani leo wanakisifu kitu alafu kesho tena kitu kile kile wanakitweza. Kwa hivyo ni watu ambao hawana msimamo. Lakini Qur'an haiko hivyo. Qur'ani haiko hivyo, bali ile ambayo ni haki ni haki kila siku. Mpaka moja katika masahaba, kama sikosei, nafikiri ni Umar, akasema ya kwamba haki ambayo umeigundua leo, kama pengine jana ulitoa hukumu ambayo si sawa, ukiigundua kwamba haki ni hii, shikamana na hiyo haki, achana na huo msimamo uliokuwa nao jana, kwa sababu haki haibadiliki. Naam, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Mwenyezi Mungu anasema na wao wanasema mambo ambayo wao hawayafanyi. Kweli kabisa. Naam, fahuwa kalamu Allah almunazzal ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam walaysa shabihan min qawli ash-shu'ara. Kwa hivyo hii ambayo iko mikononi mwetu leo ni Qur'an kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haifanani hata kidogo na mashairi.
Kama pengine umeona watini wazaituni waturi sinin, ukaona pengine kila aya inamalizika na nun, usiseme kwamba hivyo ni vibwagizo. Haifanani kamwe na mashairi Qur'ani hii, bali inamchallenge mwanadamu na at the same time inamconvince mwanadamu kwamba hii ndiyo njia ya sawa. Bora tu huyu mwanadamu afungue moyo wake atakapokuwa anaisoma hii Qur'an, akiisoma hii Qur'an bila ya kuwa na kitu chochote katika akili yake, akaweka tu akili yake safi, bila shaka ataongoka na ataiona haki iko wapi. Ndiyo kwa sababu wengi katika binadamu wanaposoma Qur'ani hii unapata wanaongoka, awe mtu ni msomi au si msomi, bora tu aisikize Qur'ani kwa moyo wake vizuri. Naam, wa innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Aya hizi zote zinaonyesha kwamba hii Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si mashairi wala si hikaya za watu wa kale. Na sisi kama Waislamu pia juu ya nukta hii inatakana tuielewe vizuri kabisa, ili mtu atakapokuambia kwamba qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe usije na mjadala, usije na maneno pengine mimi naona uwe utakuwa tayari kuifuata hii Qur'an, kwa sababu si maneno ya mtu, si maneno ya kutungwa, bali ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii sura, hizi aya ambazo tumezisoma zinatoka katika suratu Ash-Shu'ara, wash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun, zinapatikana katika suratu Ash-Shu'ara. Katika hii sura kuna aya ambazo zinaonesha vile Qur'ani ilivyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa Jibril alayhi salam kwa moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na alivyopewa Qur'ani hii Mtume sallallahu alayhi wasallama akawapatia maswahaba wake. Na mfumo uliokuwa ukitumika ni kwamba ilivyokuwa ikishuka Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akawa yeye ana watu ambao wanaandika hii Qur'ani hii, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini zikishuka aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia hawa kutab alwahi, wale waandishi wa wahi, anamwambia imeshuka kwangu sura Alam Nashrah, iandike chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma ile Alam Nashrah kwa huyu sahaba, alafu huyu sahaba anaiandika chini, and then Mtume anamuuliza huyu sahaba, hebu soma hiyo Alam Nashrah, umeandika vipi? Huyu sahaba anasoma Alam Nashrah mpaka mwisho wa ile sura. Kama kuna makosa hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapana, sio hivyo. Alafu ikawa hii sura hii Qur'ani inahifadhiwa kwanza na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anahifadhi Qur'ani yote. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua jukumu na dhima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata asifanye wasiwasi wote, bali ataihifadhi hii Qur'an. Na kweli kabisa ikawa kama kwamba ile Qur'ani inaposhuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama kwamba imeandikwa kwenye ukuta. Mtume hakuwa anapitwa hata na neno moja kutoka kwa Jibril alayhi salam. Sasa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amehifadhi Qur'an. Alafu wale kutabu most of them wakawa wamehifadhi Qur'an. Wakati wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa kuna watu ambao wamehifadhi Qur'an, mpaka Mtume akawa anawaambia watu, chukua Qur'ani kutoka kwa fulani, chukua Qur'ani, yani jifundisheni Qur'ani yenu hii kutoka kwa so and so. Kwa mfano Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Mas'ud na wengine wengi. Na hawa makhalifa wanne wote wakawa wamehifadhi Qur'an wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Na aya za mwisho kabisa kushukishwa, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliishi kama takriban siku 14 hivi zilivyoshuka aya za mwisho. Kuna wale ambao wanasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ndio aya ya mwisho, na kuna wale ambao wanasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah katika suratu Al-Baqara. Naam. Sasa Qur'ani yote ilishukishwa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewa instruct wale waandishi wa wahyi, wakawa wanaandika mpaka ikakamilika Qur'ani yote akiwa yuko hai. Na wakawa wako watu ambao wamehifadhi Qur'ani wengi. Kama utakumbuka katika moja ya vita kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwomba Mtume kwamba tuwakuomba utupatie watu waliohifadhi Qur'ani wanaojua dini wende wakatufundishe dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa watu masahaba 70 ambao wamehifadhi Qur'an. Hawa mabwana wakawachukua hawa wakaenda wakawachinja chinja wote. Sasa unaweza kuona kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai, kuna watu wakawa wamehifadhi hii Qur'ani yote. Hawa waliochinjwa walichinjwa, lakini bado kuna wengine wengi waliobakia kama kina Abdullah ibn Mas'ud. Na Mtume mwenyewe akawa anawaambia watu, chukueni Qur'ani yenu hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa Muadh ibn Jabal, hivyo. Naam, ninachosema ni kwamba Qur'ani hii imepitia hali ya kitaaluma kiasi kwamba Qur'ani ambayo iko mikononi mwetu saa hii ni ile ile iliyoshikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam without any alteration. Naam, baada ya maswahaba hawa kuhifadhi, alafu akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja Abu Bakr as-Siddiq. Alivyokuja Abu Bakr, wakati wake ikawekwa hii Qur'ani katika daftari moja, yani katika mashaf hivi. Wakati huo baadhi ya masahaba akiwemo Abdullah ibn Mas'ud na vile vile Umar ibn Khattab wakaja na hii rai kwa Abu Bakr as-Siddiq kwamba kwa nini sisi tusiiweke Qur'ani katika mashaf moja, kitabu kimoja kama hivi. Kwa nini wakawa wanasema hivyo? Kwa sababu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa imehifadhiwa na ambao wameandika, lakini pengine mtu ameandika sura 5 alafu waishi pengine mbali, mwingine naye ameandika pengine sura moja, kwa mfano suratul Tauba, mwingine pengine ameandika sura 5, 10, 6 hivyo. Lakini watu hao wameenea, wamesambaa katika area mbalimbali. Sasa alivyofariki Mtume akaja Abu Bakar, hawa baadhi ya masahaba akiwemo Abdullah ibn Mas'ud wakamwambia Abu Bakar Siddiq kwamba tuiweke hii Qur'ani katika kitabu kimoja. Abu Bakar Siddiq akasema, mimi siwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuweka Qur'ani hii katika kitabu kimoja hivi. Kwa nini nifanye hivyo? Kwa sababu Abu Bakar moja ya filosofia yake alikuwa yuko nayo ni kufuata na wala si kuzuazua wala kutunga chochote. Kwa hivyo akakataa. Maswahaba hawa wakaja tena na tena na kumuonesha dalili kwa nini inafaa kuweka hii Qur'an katika kitabu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema dhalikal kitabu la raiba fihi. Yani katika hii Qur'ani kuna aya zinazoonyesha kwamba hii inafaa iwe katika nini? Kama kitabu. Mwisho Abu Bakr Siddiq akakubali wazo hilo, akalikubali na yeye mwenyewe akamasain, akampatia hiyo kazi Zaid ibn Thabit. Kwa hivyo Zaid ibn Thabit akazunguka kwa wale ambao wamehifadhi, wale ambao wameandika, wakawa wanaiweka Qur'ani hii katika kitabu kimoja. Ikafanyika hivyo na kitabu hichi kikawa kwake Abu Bakr Siddiq, alafu kikawekwa kwa Mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, nasahau jina lake. Almuhim, baada ya Abu Bakr as-Siddiq akaja Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, hii Qur'ani ilikuwa imeshuka kwa lahaja saba. Imeshuka kwa lahaja saba. Kwa hivyo wakati wa Uthman ibn Affan na daula hii ya Kiislamu ikawa imepanuka sana. Uthman ibn Affan akajiliwa vile vile na masahaba, baadhi ya masahaba wakasema kuna hatari ya watu yani ya hichi kitabu kuingia mambo ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanasoma katika lahaja zao ama lahaja ambazo si katika zile lahaja zilizoshukishwa Qur'an. Sasa mtu utakapomuuliza mbona wasoma Qur'ani hivyo, yukwambia kwamba hii ni moja katika lahaja zetu, kumbe pengine hata si katika lahaja za. Kwa hivyo masahaba hawa wakasema ni vizuri tuiweke hii Qur'an katika lahaja moja. Kwa hiyo wakakubaliana ya kwamba ni lazima iwekwe katika lahaja ile ambayo ilishukia Qur'ani kwayo, ambayo ni ya Kiquraish. Kwa hivyo ikawekwa katika lahaja ya Kiquraish. Uthman ibn Affan alivyofanya kazi hiyo, akachukua kopi tano. Moja akaipeleka Egypt, nyingine akaipeleka Madina, nyingine ikaenda Kufa, na mmoja alibaki nao yeye mwenyewe. Alafu zile Qur'an ambazo zilikuwa zinasambaa na zimeandikwa katika lahaja tofauti tofauti ambazo zina shaka shaka zikachomwa zote. Usisahau kulikuwa kuna ile original copy bado iko, na at the same time kuna watu ambao wamehifadhi Qur'an. Kwa hivyo usije pengine ukajiona mawazo pengine kuliingia hiki na kile. Hapana, yeye mwenyewe Uthman ibn Affan ni katika wale watu ambao wamehifadhi Qur'an, na hata wakati akiuliwa alikuwa anasoma Qur'an. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo nazungumzia hivi kwa sababu miongoni mwa Waislamu saa zingine unapata mtu nakwambia anasikia hapo zamani, wewe umuelezea mambo ambayo pengine ni katika aya Mwenyezi Mungu amesema, alafu wewe anakuletea visa vya watu wa kale. Hii Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila aya utakayoambiwa basi hakuna munakasha, hakuna discussion, kwa sababu ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda tu pengine sometimes ikawa ile understanding ama lugha ndiyo pengine iko na tabu kwa watu, lakini maneno yote ambayo yako katika Qur'ani hakuna munakasha, ati ukasema pengine au mimi naona, hakuna kitu kama hicho. Na ndio kwa sababu hutapata alim katika maulama akatoa maoni yake katika nini Qur'an, kwa sababu ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo Makuraishi hawa wakawa wana ipinga Qur'ani na kuifananisha na mashairi, lakini ukiisoma Qur'ani utapata iko mbali na mashairi. Naam. Wakati mmoja huyu Musailama al-Kadhab ambaye alikuwa wakati wa Mtume na pia alafu akaishi baadaye, huyu alitunga maneno kwamba Muhammad yuateremshiwa Qur'ani, wacha na mimi nije na maneno yangu. Akawa anasema maneno ambayo hata haingia akilini, sijui miongoni mwao sijui alfilu wa ma adraka malfilu lahu khurtumu tawil. Baadhi ya wafuasi wake, nisikize vizuri, baadhi ya wafuasi wake wakasema kwamba tuwajua wazi wazi kwamba haya maneno yako ni upuzi, wala hayafanani kamwe na ya Muhammad, lakini tukufuata tu kwa vile wewe ni kabila letu. Naam. Kwa hivyo Qur'ani huwezi ukaifananisha na maneno ya mwanadamu kabisa. Awe mtu tu atakuwa pengine haijui hiyo Qur'an, lakini ukiisoma, angalie Qur'ani ikisomwa vizuri hata katika swala inamwathiri hata ambaye haijui. Pengine tu wewe wajua alif b t basi, lakini ikisomwa vizuri pia moyo wako unausikia unatulia.
Kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisoma vizuri anaingia katika moyo direct. Naam. Waqad adraka ash-shu'ara qabla ghayrihim anna al-Qur'an al-Karim laysa shi'ran. Hao wenyewe washairi wao walijua waziwazi kwamba hii Qur'ani sio mashairi. Wa inaduhum qalu inna Muhammadan yata'allamu al-Qur'an min rajulin a'jami. Alafu vile vile baadhi ya hawa Makureishi wakawa wanasema kwamba huyo Muhammad anajifunza hii Qur'ani kutoka kwa mtu asiyekuwa Mwarabu. Sasa hebu iangalie hii Qur'ani vile ambavyo iko. Kama Qur'ani Waarabu wenyewe wameshindwa kuja na kitu kama Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe inawa challenge wale Waarabu kwamba leteni lau sura moja tu, na wakashindwa kuja. Vipi Muhammad ajifunze Qur'ani kwa mtu ambaye si Mwarabu? Lakini maneno haya ukiangalia yanaonesha kwamba kushindwa kwa mtu hata kufikiria. Haiwezekani ikawa Qur'ani hii ambayo Waarabu na ndugu Muislamu ataka ujue ya kwamba wakati hii Qur'ani ilivyoshuka ilikuwa lugha ya Kiarabu ilikuwa iko at its peak. Pale ndio ilikuwa ile cream ya nini ya Arabic language iko juu kabisa. Ikiwa wakati huo Waarabu walishindwa kuja na maneno kama hii Qur'an, basi hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza kuja na maneno haya. Na bila shaka hakuna atakayeweza kuja na maneno kama Qur'an. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza mchallenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Mwenyezi Mungu anasema walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharun lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Twajua kwamba wao wanasema kwamba anakufundisha wewe mtu ambaye si Mwarabu, na hii Qur'ani hii ni imeshukishwa kwa ndimi ya Kiarabu iliyo wazi wazi. Wa'taradhu ala tariqati nuzuli alquran, alafu vile vile wakawa na apinga vile njia ambayo ilitumika katika kuiteremsha hii Qur'an. Fatalabu an yatanazzala jumlatan wahida, wakawa wanataka kwamba hii Qur'ani ishukishwe mara moja hivyo. Hii Qur'ani ilishuka katika muhula wa miaka 23. Miaka 13 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka na miaka 10 aliyoishi Madina. Ikawa inashukishwa kidogo kidogo. Juzuu hizi 30, aya amini sura 114 zimeshukishwa kwa muda wa miaka 23. Kidogo kidogo zinatokea jambo zinashuka, pengine aya 10 au pengine aya 3, aya 2, hivyo mpaka ikakamilika yote. Sasa wao walikuwa wanataka hii Qur'ani ishukishwe mara moja hivyo, kama ni kitabu kimoja hivyo apewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maneno yao hayo anasema waqala alladhina kafaru laula nuzila alquran laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak. Hawa wanasema wakasema wale waliokufuru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, mbona isiteremshwe hii Qur'ani mara moja tu hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, hivyo hivyo tumeiteremsha hii Qur'ani kidogo kidogo ili kutilia nguvu moyo wako, moyo wako ewe Muhammad, na mioyo ya waumini, kwa sababu hii Qur'an inakuja kuzungumzia mambo ambayo si rahisi vile, au yenyewe ni masulia kubwa kwa mwanadamu na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo lau ingeteremshwa tu hivyo mara moja ingekuwa shida, lakini ikawa inateremshwa kidogo kidogo kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwageuza watu kidogo kidogo, tadrijian. Naam. Falamma i'tarada almushrikuna ala alquran wa ala man unzila alayhi bihadhihi al-i'tiradat tahaddahum Allah bi an ya'tu bimithlihi. Hawa mushrikin walivyokuwa wanapinga namna wanaipinga hii Qur'ani na namna ilivyoshukishwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa challenge. Qul la in ijtama'at al-ins wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Wao lau watakusanyika wote wasaidiane ili waje na kitu kama hii Qur'an, hawawezi kuja na kitu kama hii Qur'an kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha challenge hizi. Na tulisema hapa katika siku za nyuma kwamba challenge zile ambazo zinatolewa katika Qur'an kwa mwanadamu, mwanadamu haziwezi kamwe, bali hata yani yale mambo ambayo Qur'ani inayatabiri unapata ni exactly vile vile. Tukazungumzia hapa juu ya nini ya Abu Lahab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu Abu Lahab ataingia wapi? Motoni. Lakini mbona Abu Lahab asiseme kwamba okay, Mwenyezi Mungu huyu Muhammad anasema sayasla naran dhata lahab, basi mimi nasilimu? Mbona hakusilimu Abu Lahab? Kwa sababu aliyeteremsha maneno haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anamjua huyo mwanadamu vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Atasema mpumbavu, watasema wapumbavu. Hivi sasa tu tukisema kwamba mpumbavu mmoja atasema majini yake, kuna mtu anaweza kutokezea? Hakuna. Kwa sababu gani? Kila mtu hataki kuitwa mpumbavu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sayaqulu sufaha'u minan nas. Je, walisema ama hawakusema? Walisema. Walisema. Wao wakidhania kwamba wana ukejeli Uislamu, wanaikejeli Qur'an, lakini ikawa wameingia vile vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii Qur'ani amezungumzia juu ya watu ambao watashindwa katika mahala fulani. Mwenyezi Mungu anasema fi adna al-ard, mahala ambapo pameenda chini zaidi katika ardhi, ardhi mzima, ulimwengu mzima. Kuna mahala ambapo pameenda chini zaidi. Na kweli hao wakashindwa katika sehemu ile ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'an. Almuhim ni kwamba kila ambacho kimetajwa katika Qur'ani hii hutopata kasoro yoyote. Huenda tu pengine ikawa wewe nini utambuzi wako juu ya hiyo bado, lakini hutapata kasoro yoyote katika Qur'ani hii. Naam. Khamisan, nukta ya tano ambayo iliwafanya hawa vile vile hawampinge Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni dawafi' inkari da'wat al-Islam fi al-ahdi al-Makki. Na nukta hizi zina nukta zingine tano. Nukta hii ni ya tano, dawafi' inkari da'wat al-Islam fi al-ahdi al-Makki. Yani kulikuwa na vile vitu ambavyo vili changia ama pelekea kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa alivyokuwa Makka. Nukta ya kwanza ni dhaafu taathiri nubuwat fi jazirati al-Arab. Ni kwamba ile jazirati al-Arab, Ile area ya nini ya Arabian Peninsula haikuwa imeathirika na mambo ya utume kabla ya kushukishwa hii Qur'an, kabla ya kushukishwa utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukienda upande wa nini Syria, upande wa Sham, unapata kulikuwa na hizo athari za utume, kwa sababu watume wengi walishukishwa area hizo. Lakini ukija huku kwa Waarabu unapata ilikuwa hakuna hizo athari za nini za mitume. Kwa hivyo kulikuwa kuna uchache wa athari za utume. Ikawa watu hawa ambao hawakuwa wanajua mambo ya utume, ikawa hawajakuwa na mazingira safi ya kukaribisha fikra kama hii ya utume. Naam, kana al-arabu alladhina bu'itha fihim nabiy sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wale Waarabu ambao huko alishukishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baidin ani diyanati samawiyya, walikuwa wako mbali na dini hizi za kutoka wapi? Mbinguni. Falam yakunu yudinuna bidin, hawakuwa ni watu ambao wako na nini? Na dini. Tunazungumzia dini ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao wakawa nini? Wanaishi katika ushirikina. Walam yanshaghilu bidirasati kitab samawi kama kanat tafalu alyahud wan nasara, wala hakuwa ni watu ambao wanajishughulisha na kusoma vitabu vya kutoka mbinguni kama walivyokuwa wakifanya manaswara na Mayahudi. Hawa Wayahudi na Wanaswara walikuwa ni watu ambao wanasoma vitabu, kwa sababu walikuwa wanaishi katika area ambao mitume walishukishwa huko, vitabu vilishukishwa huko. Kama utakumbuka wakati tunaanza mwanzo mwanzo wa hizi dars, tulisema ya kwamba hawa Wayahudi walikuwa wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri sana, na wakimjua mpaka kwa jina lake, na vile vile wakijua atazaliwa wapi, katika mazingira gani, na atahama kutoka alipozaliwa mpaka mahala pengine, na hapo atakapohamia pako vipi. Haya yote yamo katika vitabu vyao. Na nikasema vile vile moja ya matukio hayo ni pale ambapo maulama watatu wa Kiyahudi wakasikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Madina, alafu wakenda kumwangalia. Walivyokwenda kumwangalia wakamuona. Sasa wamerudi, wamefika nyumbani kwao, wanaulizana wao kwa wao, wanaulizana, ahuwa huwa, je ni yeye? Yani bimaana, je ni yeye mtume wa mwisho aliyetabiriwa? Mmoja katika hao hao anasema naam, huwa huwa, ni yeye. Mwingine na yule aliyeuliza anasema sasa tufanyeje kama ni yeye? Tushajua kwamba ni yeye, tufanyeje? Huyu aliyeulizwa anasema tutampiga vita kadiri tutakavyoishi. Ushamjua kwamba ni yeye, lakini anasema tutampiga vita kadiri tutakavyoishi. Kwa nini? Kwa sababu tu hakutolewa, yani hayuko katika sisi. Sisi tulikuwa tutarajia kwamba huyu mtume wa mwisho atakuwa ni miongoni mwetu, alafu kumbe ametolewa katika Waarabu na ni wa mwisho. Sasa tutapata wapi mtume mwingine? Basi tutampiga vita kadiri tutakavyoishi. Na wengi wao wakaishi hivyo. Kuna wale ambao walikuwa Mwenyezi Mungu aliwafungulia hidayah miongoni mwao wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ishara zote wako nazo. Na kuna wale ambao waliamua kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbali na kwamba walikuwa wanamjua kwamba huyu ndiyo mtume wa mwisho, mpaka alama zote, mpaka ile alama ya nini ya nubuwa katika nini mabega yake walikuwa wanajua, na vile atakavyoishi, atakuwa anakula nini na nini na vitu gani ambavyo atakuwa hali vyote. Nafikiri wale ambao wamefuatana na darsa hizi nakumbuka maneno haya. Naam. Kwa hivyo wale Waarabu hawakuwa na mazingara yale ambao waliishi wenzao Wayahudi na Manaswara. Kwa hivyo wao wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kwa Sababu hawakuzoea mambo ya dini. Dini kwao ilikuwa ni kuabudu masanamu, na kama vile ambavyo tunajua walikuwa wanaabudu masanamu tu sana tu. Pale Kaaba penyewe ilikuwa kumezunguka masanamu zaidi ya 300. Na mtu akikosa kitu njiani akiwa na maziwa, basi ananyunyiza maziwa kwenye mchanga, alafu ana mold ile mchanga ili apate tu sanamu aabudu hapo hapo. Au akiwa na tende zake anatengeza ile tende na zitengeza mfano wa sanamu, alafu anaabudu. Naam, yote hayo ni kwa ajili gani? Kwamba hakukuwa na ile taathiri ya kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hichi ni kitabu tumekiteremsha tena chenye baraka, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, huenda mkarehemiwa. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Hii aya inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an pale ili vile vile kusiwa na nini na excuse kwamba sisi hatukuteremshiwa Qur'an, hatukuteremshiwa kitabu kama vile walivyoteremshiwa wengine mataifa mengine yale, min qablina, kabla yetu sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani hii ili iwe hoja na vile vile iwe ni mwongozo kwa watu. Au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, ili vile vile pia yani mtu asiseme kwamba lau sisi tungeteremshiwa kitabu kama walivyoteremshiwa wao pia tungeongoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kitabu hichi ili iwe hoja kwa watu. Naam, wakana al-arab litaghalghal al-mu'taqadat al-wathaniyya fi hayatihim wa uqulihim, wameenea katika nini? Katika itikadi za kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa katika ushirikina. Wasaitaratiha ala tafkirihim athar adhim fi tasallubihim amama alhaq, na hiyo athari ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa na athari mbaya katika nini? Kuifuata hii haki. Naam, nukta ya pili vile vile ambayo ilichangia vibaya ni al-asabia liturathi al-aba wal ajdad, ni pale watu wanapokuwa wanafuata wazee wao, yani vile walivyorithi kutoka kwa wazee wao. Na hii nukta inatugusa pia sisi sana tu. Watu pale wanapokuwa wanafuata turathi za baba zao na babu zao. Kana akbar taghut tuharib da'wat ar-rasul wal taghut tuharib da'wat ar-rusul wal anbiya. Hii nukta hii ilikuwa ni nukta kubwa kabisa ambayo inapiga vita dawa ya mitume wote. Mitume wote walikuwa wakipambana na hali kama hii. Watu watakapokuwa wanaambiwa jambo ambalo ni haki, watu watakapokuwa wanaelezewa haki min Allah, wao wanasema sisi tuliwapata wazee wetu wakifanya hivi, au hayo ambao mwatuambia hayo yanaenda kinyume na vile walivyokuwa wakifanya wazee wetu. Naam, huwa taghut at-taqlid wal ibada al-muttabi'a, yani yule shetani mkubwa kabisa alikuwa akipiga vita mitume wote alikuwa ni huyo shetani wa nini? Wa kufuata wazee na vile vile culture, tamaduni za wazee wetu. Wa hiya min akbar al-awamil fi saddi an dinillah, ni nukta kubwa kabisa ambayo inasimama mbele kuipinga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema tena, Hata leo hii sisi pia tuko na kikwazo hichi. Na watu lau watu wanataka kufuata haki vizuri, basi lazima waachane na mila na desturi ambazo haziambatani na Uislamu. Lakini kama mila zetu twazitaka na wakati huo huo tuufuate Uislamu, basi Uislamu huu utakuwa mageta mageta, alafu huenda kesho watu wakawa mahala pabaya, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayaendani na Uislamu, lakini sisi tumeyashikilia. Huwa tunasema kila mara, kwa mfano katika harusi zetu kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu. Vile vile katika hali ya misiba kuna mambo ambayo watu wanayafanya na yanaenda kinyume na Uislamu, lakini watu watakapozungumziwa wanasema hizi ni mila zetu tuliwapata Wakongo wetu wakifanya hivi, hali ya kwamba Uislamu unasema kivingine. Sasa ni pale tu watu watakapo kubali kuufuata Uislamu sawa sawa, ndipo watakapokuwa na izza na utukufu. Kinyume na hapo, tutakuwa twaenda hivyo hivi na bado hatupati izza wala nasr. Tulisema hapa maneno haya ya ambayo yananasibishwa na Umar kwamba anasema a'azzana Allahu bil Islam wa mahma talabna al-izza min ghairi al-islami adhallana Allah. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia izza na utukufu kupitia kwa Uislamu. A'azzana Allah, Mwenyezi Mungu anatupatia nguvu kupitia kwa nini? Uislamu. Wa mahma talabna al-izza, na kadiri tutakavyotafuta nguvu from any other source other than Islam, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu anatufanya dhalili. Sasa lazima tukubali huu Uislamu vile ambavyo uko, bila ya kufuata any other source other than Islam itself. Uislamu na Uislamu basi, ama Uislamu, mila na tamaduni haziendani. Ndio kwa sababu unaona tunaweka maharusi alafu dada zetu kina mama wanatembea uchi kwa jina la kusherekea, ambapo wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukiridhia hilo, pakafanywa harusi kwako nyumbani, alafu kwao kuna munkarati zinafanyika hapo, wewe unachukua sehemu katika hayo madhambi. Na wewe vile vile atakauelewe, utambue ya kwamba unaudhalilisha Uislamu. Kwa hivyo uwe kila mara unaangalia yale mambo ambayo atakuwa na utilia nguvu Uislamu, sio mambo ambayo atakuwa na udhalilisha, kuunyongesha Uislamu, au mambo ambayo watu wanajenga madhambi ndani yake. Kwa hivyo tujirekebisheni katika maharusi yetu na vile vile katika misiba yetu, na hasa wale ambao ni masul. Wewe ukiwa ni masul, basi zile dhambi zikifanyika na wewe umeridhia, kama zitafanywa na watumia au wote napigwa nao watumia, unabeba wewe. Nafikiri tunaelewana, kwa sababu tunaambiwa kwamba addalu kafailiha, yani yule ambaye atakuwa ameonesha watu khairi ana thawabu sawa na wale waliofanya. Kama umeonesha watu nini khairi, ukamfundisha mtu swala naye akaenda akafundisha watu 20, sasa wewe una thawabu za watu 21. Yule uliyemfundisha na yeye akaenda akafundisha watu wengine 20. Ukifundisha mtu aya 2 3 naye akaenda akafundisha wengine, basi wale waliofundishwa wote thawabu zake zinakufikia na wewe. Wewe ukaanzisha kigaro cha kula miraa, alafu kikashika, pengine kikatoka from one generation to another, basi wote wale watakaokaa pale katika kigaro kile madhambi yake yanakujia. Au ukafundisha watu kuvuta bangi au sigara, nao wakaenda kufundisha wengine. Au kawa wewe unasambaza unga katika mujtama, wote wale watakaokula nini drugs, basi na wewe uko na nini wizr, madhambi unayabeba. Hivyo hivyo uka organize harusi katika mambo ambayo yana munkarat, basi ujue na wewe utabeba munkar ile usiku wote ule. Kama kuna madhambi yanafanyika pale, na wewe una sehemu yako. Naam, hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba addalu ala alkhairi kafailihi waddalu ala sharri kafailihi, yule atakayewaongoza na kuwaonesha watu katika nini khairi ana thawabu kafailihi, kama yule aliyetenda, na ikiwa ni shari hivyo hivyo. Kwa hivyo nukta hii ya kufuata al-ajdad wal aba ni nukta ambayo si mzuri na ina mara nyingi inapingana. Bora tu uone kwamba hichi kitu ni kinyume na Uislamu. Yako baadhi ya mambo ambayo ni mila na desturi za watu na ambazo hazipingani na Uislamu. Kama kuna jambo kama hilo, basi tunalikubali katika Uislamu. Lakini kama linapingana na Uislamu, basi ujue ya kwamba ni madhambi matupu na haifai kwa Muislamu ambaye hasa anaingia msikitini kufanya jambo kama hilo. Naam. Fahadha Ibrahim alayhi salam yukhatibu qaumahu qailan idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'buduna qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadhurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Hawa wanaambiwa muabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa nini nyinyi muabudu masanamu? Wao wanasema tuabudu haya masanamu kwa sababu hivyo hivyo tuliowapata wazee wetu wakifanya. Hoja pia wanapewa kwamba je, mnapoyaabudu haya masanamu yanawasikia? Lakini wao wanasema bal wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tuliwapata wazee wetu wanafanya hivyo, kwa hivyo sisi tuwafuata. Utaona ya kwamba nukta hii vile vile inaonesha ya kwamba mtu hajatumia akili yake vizuri. Yule ambaye anafuata mila na desturi, yani upofu upofu, blindly, hivyo tu bila ya kuzingatia, huyu ni mtu ambaye hataki kutumia akili yake. Angalia lile jambo, kama ni zuri na haliendani kinyume na Uislamu tutalifuata, lakini kama unaona kwamba hili jambo linakwenda kinyume na Uislamu, linaenda kinyume na akili, basi ya nini wewe kulifuata? Hawa wanatolewa hoja hapa wazi wazi. Hal yasma'unakum idh tad'un, je, hao masanamu wanawasikia mnapowaomba? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au wanawafanyia wanawapatia nini manufaa au wanawadhuru? Masanamu hayo hayadhuru, hayana manufaa wala hayasikii. Lakini wao wanasema kadhalika wajadna abaana yafalun, yani wamekataa kureason na wanafuata tu hivyo tu. Naam, wa hadha alminhaj huwa da'bu almushrikin. Minhaji hii vile vile ndio minhaj wanayoifuata na wanaotumia washirikina. Hawataki kutoka katika ushirikina, wameshikilia tu hivyo hivyo kwamba haya ni mambo yetu, haya ya wakale wetu, basi. Hapa ilikuwa kukitokezea misukosuko na matatizo, sisi tuwafanya hivi, tulikuwa tukiwaona wakale wetu wakifanya hivi. Je, ni sawa hivi? Je, Mwenyezi Mungu waridhia juu ya haya mnayofanya? La, watu wanafanya tu kwa vile ni wazee wao. Watu ambao ni washirikina utawapata kila mara wana msimamo kama huo. Naam, si wakati ule wa Makuraish, bali kila time ambayo watu wanadamu wanaishi ila an taquma saa, mpaka kutakaposimama kiyama.
Naam, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha fa'alu fahisha qalu wajadna 'alayha abaana wallahu amarana biha. Na wanapokuwa wanafanya uchafu wanasema hivyo hivyo tumewapata wazee wetu, wallahu amarana biha, Mola wetu Mwenyezi Mungu ametuamrisha juu ya hilo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Mtume anaambiwa sema ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi machafu. Mwenyezi Mungu kamwe haamrishi mambo ambayo ni machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ya'lamun ma la ta'lamun, mwasema juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msiyoyajua. Kwa hivyo tuyaangalie kama mambo ni machafu yanakingiuka Uislamu, tusiwe tayari kufuata. Otherwise itakuwa tunaufuata Uislamu nusu nusu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia tuufuate Uislamu kafa, udkhulu fi silmi kafa, tuingie katika Uislamu mzima mzima. Naam, nafikiri ajili ya wakati tutakomea kwenye nukta hiyo, nukta ya al-asabia liturathi al-aba wal ajdad, watu kuwa kushikamana na kufuata turath za wazee wao. Naam, sijui kama kuna suala lolote juu ya mazungumzo haya ambayo tumezungumzia. Naam.
Kama hizi harusi zetu, nasema kama mimi nimealika katika harusi na kuna mangoma, naruhusiwa kuhudhuria au naweza kupata madhambi?
Naam. Harusi zetu. Naam. Naam. Nafikiri kuna mambo yale ya muhimu katika hizi harusi ni nikah. Nikah. Sawa?
Harusi zetu siku hizi nyingi ziko na hizi ngoma, utaalikwa pale lakini kuna ngoma.
Nielewe. Nasema ile nikah, ile ambao watu wanakuja inafungwa ile ndoa yenyewe. Sawa? Umealikwa kwenye ile. Sawa. Umealikwa kwenye walima, chakula, ni sawa. Tena ukialikwa haufai kukataa, haufai kupuuza. Sawa? Katika chakula, katika ile ndoa. Ama ngoma na nini na kama.
Nasema katika hiyo nikaha kuna mangoma.
Katika hiyo nikaa pia watu wanafanya ngoma. Yaani huku nikaa inaendelea ama anakusudia ile walima yani.
Nikifafanua, saa zingine watu wanaalikwa kwenye holi pale, anakuja kadhi kufungisha ndoa.
Kwenye holi. Na. Na.
Akishafungisha ndoa, sasa baada ya kufungisha ndoa pale pale kuna walima kabisa na kelele linaanza pale pale.
Aha. Aha. Sasa wewe unafuata tu ile ya nini? Unakaa kwa ile nikah na walima kama ni ile ya kubeba beba enda zako. Lakini kuwa kwa munkarat itakuwa haifai. Naam, nakupata hiyo point yako na. Tunaelewana nafikiri. Naam. Muhimu ni iwe tunajaribu our level best kuavoid vitu kama hizo, kukaa mbali na vitu kama hizo, na tuambizane pia, tuambizane kwa sababu hakuna kitu tunapata out of it. Hao mapesa hayo ambao wanatumika hapo, afadhali pengine tungewapatia kama zawadi wale walio oana badala ya ku sawa. Saa zingine pengine pia yule mtu aliyekualika unamwambia, ya akhi, wewe umenialika na wajua kwamba ni wajibu mimi kufika, ukinialika ni lazima nifike. Sasa unanialika kwenye ndoa gani? I hope itakuwa ndoa inaeleweka, usije kunialika katika mahali ambapo itakuwa kuna munkarat. Sawa sawa, pengine mtu atahisi uzito na nini, lakini ni vizuri tuelezane kwamba nialike mahali ambapo pana eleweka. Sawa. Naam. Naam Sheikh.
Katika hili kabila la Waarabu, kabila la Mayahudi,
Naam.
Naam.
Ni lipi ambalo lilikuwa na itikadi za kuabudu sehemu mbili
Sehemu
katika hizi kabila mbili ambazo zilikuwa zikimwasi Mungu sana, ni kabila gani?
kila watu wanamuasi Mwenyezi Mungu, isipokuwa hawa Wayahudi wametajwa kwa sababu walikuwa wakifanya inadi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani walikuwa ni watu ambao wanafanya inadi zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wao ndio wametumiliziwa mitume mingi. Hawa Wayahudi ndio wametumiliziwa mitume mingi zaidi kuliko taifa lingine. Ndio mataifa mengine pia wamepelekewa mitume, lakini wao wametumiliwa. Ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba hii Qur'ani inazungumza sana kuhusu Banu Israili. Kuna aya ndani ya Qur'ani inasema hivyo kwamba hii Qur'an inazungumzia sana kuhusu Banu Israili, Wayahudi. Sawa. Kwa hivyo wao walikuwa wana inadi hizo za kupita mipaka, na pia wameua mitume. Wameua mitume.
Hao Makureshi nao walikuwa hawana
Hawa Makureshi tulisema kwamba walikaa mbali katika ile athari za mitume. Naam. Kwa hivyo wao walikuwa sana wao wamezama katika alwathania, yani ibada za masanamu na kumkataa Mwenyezi Mungu mmoja, wao wakiabudu miungu mingi. Naam, naam Sheikh.
Nilikuwa napenda kujua hawa wanaitwa Ahlul Kitabu ambao wametajwa katika Qur'an.
Ahlul Kitab.
Kwa kizazi cha sasa wapo?
Ana
Kwa hichi kizazi ambacho tuishi sasa wako?
wako unauliza hivyo.
Kama wako bado.
Kuna differences amongst the scholars. Katika maulama wametofautiana juu ya jambo hilo. Kuna wale ambao wanasema kwamba hakuna tena ahlul kitab. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa ahlul kitab inatakikana watu wote, wanadamu wote wao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho. Sawa, sheria zote zimefutwa na sheria iliyoko ni sheria ya nini? Ya Uislamu. Sasa watu wote mtakana wafuate Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa hivyo hakuna tena mambo hayo ya nini? Ya ahlul kitab. Majority ya scholars wako hapo. Wengine wanasema kwamba wako ahlul kitab. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya ambazo zimetaja ahlul kitab wakati wao wako, mtume yuko. Tunaelewana mpaka hapo? Imetaja ahlul kitab, imetaja Nasara, imetaja al-Yahud. Kwa hivyo wako nini maulama wa kitabu tofautiana hivyo. Kuna wale ambao wanasema wako na wale ambao wanasema, wale ambao wanasema wako, basi vile vile baadhi ya mambo wanayakubali. Kwa mfano, akichinja mtu ambaye ni katika ahlul kitab, basi wanakula nyama yake. Wale ambao wanasema kwamba hakuna ahlul kitab, basi akichinja asiyekuwa Muislamu hawali nyama yake. Naam, Sheikh.
Hao ahlul kitab na Manaswara walikuwa Maka ama walikuwa Madina,
Naam. Ahlul kitab manake ni watu walioshukishiwa kitabu, na vile vile an-Nasara ni Wakristo. Sawa, tuko pamoja? Sasa ahlul kitab hasa walikuwa upande wa Sham, lakini hawa Wayahudi ambao ni ahlul kitab walisambaa area nyingi ya dunia, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Makka na alivyokuwa Madina walikuwa pale pia, walikuwa an-Nasara na walikuwa al-Yahud. Kwa hivyo walikuwa wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na walikuwa na madhehebu yao walikuwa wanayo madhehebu.
Naam, yani walikuwa wanafuata hiyo dini yao, lakini wale ambao walikuwa wanatambua kwamba mtume wa mwisho atatumwa, alivyotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wale ambao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Miongoni mwa Wayahudi na vile vile miongoni mwa Manaswara, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanajua kwamba hii ni silsila moja kutoka kwa Nuh alayhi salam mpaka kwa mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo kwa sababu mmoja wao wakati kuna kijana ambaye alikuwa yuko katika yani hali ya kufariki, sakratul maut, akatembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu Mtume akawa anamtolea mawaidha pale na kumtaka alete shahada. Sasa alivyokuwa pale, huyu kijana akawa anamwangalia babake na anamwangalia Mtume Muhammad, anamwangalia Mtume Muhammad, anamwangalia babake. Huyu babake akamwambia, mjibu Abul Qasim, baba ambaye si Muislamu, anamwambia mtoto wake, mjibu Abul Qasim, mjibu Muhammad. Huyu kijana akasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, akafariki katika Uislamu. Na swali la mwisho,
Sasa
ahlul kitab.
ahlul kitabu ni Manaswara na Mayahudi.
Naam, na Waislamu ukitumia hiyo term tu kilugha pia Waislamu wanaingia kwa sababu wameteremshwa nini? Kitabu. Naam.
Yaani tunamaanisha wale wamekuwa referred hapo kwa Qur'an.
Aha.
Tunapata hao mitume wote walikuwa wametumwa kwa Wayahudi wengi.
Naam. Naam.
Huyu wa Kinaswara alikuwa ni mtume yupi huyu ambao mpaka hawa Wanaswara nao wakakuwa ahlul kitabu?
Naam. Swali zuri. Naam. Hao hawakushukishiwa kitabu. Hao walijiingiza katika mambo ambayo nini tu.
Kwa hivyo sio ahlul kitabu hawa Manaswara.
Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja, sawa, kwa wale madai kwamba wanamfuata nani? Isa alayhi salam, sawa. Lakini mimi nafikiri nukta ambayo ni ya nguvu ni ile kwamba hakuna mtu ambaye anatakikana kuwa outside nini Islam. Watu wote wanatakikana wasimame nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.